Well, mambo vipi? Natumai unaendelea poa na karibu kwa wakati mwingine. Right now niko na Joyce Kiria, Superwoman anayejishughulisha na mambo ya kijamii zaidi katika ishu za ukatili wa kijinsia. Amekuwa anainua sauti yake kuwahusu watu wa aina hiyo. Joyce Kiria amezua gumzo siku za hivi karibuni mara tu baada ya kumtambulisha mpenzi wake mpya ambao wabongo ama mapokezi ya wanachama. Mapokezi ya wabongo yani hayakuridhisha kabisa. Yule mwanaume hawajamuelewa na kushusha madongo juu ya Joyce kuambia kwamba wewe ni kioo cha jamii. Zaidi una watoto wawili wale wa kiume ambao wanauelewa. Leo hii unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye haonyeshi kwamba yuko kijentleman, anaonyesha ni mtu ambaye da, yani hivyo kwa sababu anavaa hereni, mara yuko na brichi, yani na wengine kudiriki kumuita kama kibenteni, huku watu wakiuliza sasa unafundisha nini jamii katika harakati zako za ukioo cha jamii. Fahamu ukiwa kioo cha jamii basi kila kitu ambacho unakifanya basi kiwe kioo kweli. Mtu akikuangalia na kukutazama basi awe na gain vingi, kujifunza vingi amini kutoka kwako na kuelimika. Sasa Joyce Kiria bana alipata shida sana namna ambavyo mashabiki mapokeo ya kumpokea mpenzi wake huyu ambaye yeye makazi yake ni huko UK, japokuwa ni Mchaga kabisa Mtanzania ambaye amezaliwa hapa hapa Bongo, sema tu katika harakati za kutafuta maisha amejikuta yuko huko US na issue nyingine kama hizo. Sasa bana, mambo yamekuwa ni mengi na najua utashangaa sana. Maheri leo amekujia na Super Women Joyce Kiria, mambo ambayo pengine haujayazoea. Of course nimekujia na hii story kisa namna kilivyo, huenda ikakubadilisha mtazamo wako, ikakuelimisha ama kukufundisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni Novemba, ilikuwa Novemba, of course alianza kuposti picha vipande vipande huku akisema kwamba ameingia kwenye penzi jipya, ila alikuwa hajamuexpose kimuonekano. Sasa kadri siku zilivyozidi kuendelea kwenye Novemba, mwisho mwisho ni mwa mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12 akamuexpose, ndipo watu wakamuona na kuanza kumjadili na kusema bana, ni vizuri kuingia kwenye mahusiano sawa, lakini umeingia kwenye mahusiano na mwanamume gani? Hapo ndipo sasa walipomchefua Joyce Kiria. Lakini kwa upande mwingine tukajua labda na hata yule mwanaume amepaniki, lakini siku za hivi karibuni mwanamume huyo pamoja na Joyce Kiria pale katika studio zake Joyce amefanya naye, yani ameongea naye katika maongezi yake na amesema kabisa, mimi namna ambavyo reaction zenu au mapokezi yenu kwangu mimi wala hayajanitisha kuniogopesha ama kukasirika, kwa sababu najua mnampenda sana Joyce na mnamuwazia mema, na ndio maana pengine kujua kabisa kwamba mimi si mtu ambaye namfaa. Unajua tafsiri ya watu wengi sana wanafikiria kwamba mwanamume ambaye hana ujana ujana, utoto utoto, ama hana yale zile swag, yani ule ujana ujana nazungumzia kwamba mtu ametoboa masikio, anavaa vipini, anavaa hereni, ili hali ni mwanamume. Yes. Sasa watu wengi sana wanatafsiri kwamba huyo mtu anakuwa ni mpitaji, sio wa kuoa. Na ukiangalia historia yake huyu Joyce Kiria tayari amesha divorce ama ameshaachika katika ndoa mbili na ana watoto wawili. Huyu hapa kama atafunga naye ndoa ni watatu, japokuwa huyu mwanaume anaenda kwa jina la Aaron, yeye ni mtu ambaye alishawahi kuwa naye takriban miaka 20 iliyopita. Walikuwa kwenye mahusiano mara ya kwanza, wakaachana mara pili, hivyo wakaja tena kukutana sasa hivi. Kwa ni watu ambao wanatambuana, wanajuana, huku Aaron akisisitiza ama akithibitisha kwamba ni mtu ambaye anampenda kwa sababu wamefahamiana muda mrefu sana, kwa hiyo tusiogope. Sasa issue ambayo inahitaji kuizungumza ni nini? Mwanamume huyo ameanza kuonyesha namna ambavyo anampenda Kiria, lakini ukiachana na kumpenda hata familia yake pia, wale watoto wake wawili ambao wako nao. Ameposti picha ama video ya Joyce akionyesha namna ambavyo mwanamume huyo anavyo treat. Wapo kwenye gari wanafunga mkanda, bana fungeni mkanda. Na ameenda mbali zaidi, siku ya jana walienda shopping pale Sweet Laura, watoto wakapelekwa shopping, jamani, shopping na mwanaume ambaye sio hivyo. Unajua ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kuwachukulia watoto wako wewe kama watoto wake wa kuwazaa. Unafahamu, unaweza ukaachika ama hivyo ukawa single mother. So unapoingia kwenye mahusiano mengine, watu wengi sana huwa wanaomba wapate yule mwanaume ambaye basi Atawapenda, atapenda vya kwangu. Vile ukipenda boga penda na ua lake. Wale wanatamanigi sana hivyo, lakini kuna wengine wanakuwa mimi nimekupenda wewe tu, sasa watoto wako mimi wa kazi gani? Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinasumbua, lakini bahati aliyoipata yeye ni kwamba hata anawapenda wale watoto ambao sio wake, huyo mwanaume, huku wengine wakisema kwamba Joyce unapotea. Kwa kuwa hilo ni penzi jipya, ataonyesha kila kitu wewe, hadi kukufulia atakufulia. Lakini end of the day akishakamilisha mipango yake anaweza akaondoka na kukuacha hauna kitu. Wengine wameenda mbali zaidi, wamesema huyo anakulia tu pesa za foundation hizo. Unafahamu Joyce Kiria kazi zake anazozifanya. Sasa hapa comment ni nyingi sana katika posti mbalimbali ambazo Joyce Kiria ameonekana na huyo mwanamume, huku wengine kuto hata kama vile ambavyo Joyce anakuambia yeye amempenda hivyo hivyo, na tangu anaanza kumfahamu kipindi hiko tena, bora hata sasa hivi anakata hivyo na anaweka brichi. Alikuwa anasukaga kabisa na heleni kama zote, anavaa vipini hadi kwenye jicho kipindi anaanza kumfahamu miaka 20. Kwa hivyo hata tulivyomuona hivyo tushukuru, lakini yeye amempenda yeye, kwa kimpenda yeye inatosha. Watu bado hata kama anakupeleka shopping, hata anapeleka watoto shopping, hata kama anawajali watoto wako, hiyo haitoshi. Huyo si mwanamume. Wengi sana wanaamini kwamba mwanaume mstaarabu ni yule ambaye hana hayo mambo ya nini ya ujana. Hivi watu tunaamini. Je, wewe unanisikiliza unaamini katika lipi? Kwamba kikubwa ni kupenda ama huwa unaangalia pia na mwanaume? Kwa sababu kwenye comment huko nitakusomea, nitakupisha kwenye comment uone namna ambavyo watu pia wanasema jamani, da sawa mahusiano, sawa kupenda, lakini mwanaume wa hivyo mimi hapana. Mwanaume vaa heleni hapana. Kwa kuna wengine hawako kabisa interested na wanaume wa aina hiyo. Yaani hawako kabisa, wakiamini kwamba hakuna mapenzi ya kweli hapo. Sasa Joyce Kiria naye, oh, mara mtaachana tu, mara sijui nini. Na amekwambia kabisa kwamba kuachana ni sehemu tu katika mahusiano. Kwa hiyo sio kwamba unaingia kwenye mahusiano sawa, unakuwa na positive thinking sawa, lakini hayo yote yanakuwa ni matokeo. Ukija kwa upande huu, huyu hapa anasema hongera kwa watoto wetu kupata baba mlezi mwenye upendo na watoto wetu. Kitendo hiki kwa kimefurahisha wengi. Lakini ukija kwa upande mwingine anasema hongera kwa kumpata Nabii Tito. Huyu anasema kileo aje achukue wanaye huyu mvaeleni, hawezi lea watoto wakawa wanaume aise. Kileo nimekuita mara tatu kaka. Huyu anaitwa Aaron Kileo. Kuna watu ambao wanamfahamu na kule yeye pia alishaoa of course, na ameacha hivi alioa, yes. Ila alikuwa kwenye mahusiano mengine, na ameshaachana na huyo mtu, lakini pia naye ana watoto wawili. Na Joyce anakwambia katika mahusiano yao ya miaka 20 iliyopita, yani light kama wangefanikiwa, mtoto wa kwanza walimpoteza. Sasa leo alimpoteza akiwa tumboni ama tayari alishazaliwa, kana kwamba Joyce Kiria mtoto wa kwanza huyu mwanaume, yani nina historia naye. Msijaji tu kwa vitu ambavyo mnaviona hamvijui, bali mjaji kwa vitu ambavyo mnavijua. Yani nyinyi kwa kuona tu yani mnaanza kujaji, wakati mimi na huyu tuna historia, tumetoka mbali, mtoto wa kwanza tumempoteza. Kwa mpaka sasa hivi tungekuwa yani mtoto wa kwanza wa Joyce Kiria angekuwa ni mtoto wa huyu mwanamume. Kwa ni watu ambao wametoka mbali, sema tu ndio vile labda wakati haukufika na issue nyingine kama hizo. Huyu anamwambia aende akachukue watoto wake. Huyu hapa anasema basi Dajoy kaona, basi Dajoy kama nakuona unashindwa hata kupumua vizuri kwa huba. Huyu anasema enjoy dada na hongera pia. Mwingine akasema dada Joy we na enjoy, wanasemaga mapenzi siku 90, haha kula bata ma kabla hayajatua maporomoko ya mto Zambezi. Hii ndo naipata leo. Hivi mapenzi ni siku 90, yale ya mwanzoni mwanzoni, kumbe huwa yana deadline, kwamba zikifika siku 90, ikifika tu siku 100 huko miezi kadhaa itakuwa imeshakata hapo. Basi jua kwamba hapo hakuna kitu kinachoendelea hapo, ni ile hivyo yani ups and down kibao, maporomoko ya mto Zambezi kibao. Huyu hapa anasema Shem kafanana na Bitito. Huyu hapa anasema una enjoy hata siku mkiachana unakuwa unajua nini maana ya mapenzi. Huyu hapa aka comment akasema baba mzazi anajisikiaje, ila hiyo si ustaarabu kabisa. Anazungumza kwa habari ya baba wa mzazi wa hawa watoto, huko alipo anajisikiaje baada ya kuona huyu mwenzie anawahudumia hawa watoto. Waswahili wanasema ukitaka upendo na single mother basi penda watoto wake. Na ni kweli hapo Joyce Kiria anaona kabisa kwamba da, yani huyu ni amazing. Anapenda hadi watoto ambaye sio wa kuwazaa yeye. Unajua ni kitu ambacho ni fantastic, eh? Yes, kwa hata kwa Joyce kwa kuwa ameishi muda mrefu sana akiwa single Na vitu vingine kama hivyo. Hatujui kwa habari ya hao watoto kama wanapata basic needs kutoka kwa baba yao yule mzazi ama ni vipi, lakini kwa kitendo hiko pia cha kupelekwa shopping, wengine wanasema ni sawa, wanapendwa, ni jambo zuri kumpata baba mlezi ambaye anajali watoto wako, lakini kwa upande mwingine mbona inakuwa kama sio ustaarabu? Huyo baba mzazi wa hao watoto anajisikiaje? Huyo hapa anasema du, hereni mbili si huwezi kuwa, hawezi kuwa rijari huyo, afu akacheka. Huyo hapa anasema binafsi sipendi mwanaume wangu avae hereni. Huyo hapa anasema Dajoi umenogewa mpaka umesahau kama nywele zimefumuka. Jamani. Mwingine akasema kwamba huyo mwanaume katoga mara mbili, anawafunza nini hao watoto? Au nawe ndo unataka watoto wako wawe na mahereni na cheni kama wanawake? Huyo anasema da, haya mapenzi unaweza. Huyo hapa anasema wakuache kwa kweli, mama kapata baba, baba kapata mama, watoto nao wanapata faraja. Yes. So huyo anazungumza kwa habari ya kwamba hizo heleni jamani, watoto wanawafunza nini? Baba katoboa masikio. Ukiangalia hao watoto pia ni wa kiume, wanajifunza nini kwa huyo baba? Yaani anawafundisha nini? Na kitu ambacho ufahamu unanisikiliza, watoto wa umri huo hapo, ama watoto mara nyingi sana huwa wanashika vitu vile ambavyo wanaviona. Yaani wanakariri zaidi kwa vitu ambavyo wanaviona kuliko kuambiwa. Yaani kile ambacho unakifanya mara kwa mara ndo anakiadapt. Ila kile ambacho unamwambia anaweza hata akasahau, lakini kile ambacho anakiona hawezi akisahau. Na maana kuna mwingine ana kabisa ana zile tabia anakuwa anazichukua kabisa jinsi zilivyo, na akikatazwa anakuwa haachi, kwa sababu anaona ni kitu ambacho bado, mbona mama unafanya, mbona baba unafanya, kwa nini unanikataza nisifanye? Kwa hiyo anakuwa anaelewa zaidi katika vile vitu ambavyo anaviona. Ndio maana huyu anasemaje, huyo mwanaume katoboa masikio mara mbili, anawafunza nini hao watoto? Au na wewe unataka hao watoto waje kuwa kama hivyo? Mwingine akaja huku akacomment akasema, mimi nikionaga mnasema nina makasiriko haya Dajoi nakutakia, nikiongea mnasema na makasiriko haya Dajoi nakutakia mchana mwema. Huyu hapa anasema huyu hapana, kwa kweli anaanza kufundisha watoto tabia za Ulaya. Jamani. Haya, mwingine akasema jamani, kwani kuvaa hereni ni dhambi? Mbona watu mna makasiriko hivyo? Mbona wengine wanavaa amsemi? Acheni watu wafurahie mapenzi yao. Kwa ndo hivyo, wengi sana wanasema hereni hizo hawawezi kabisa. Sasa ngoja nikuulize wewe ambaye unanisikiliza, je, mwanaume wako wewe unapenda aweje? Yaani tuseme katika vitu ambavyo huwa hautamani kuwa navyo, kuingia kwenye mahusiano na mtu wa aina hiyo, ama ni vipi? Yaani kwa maana ya kwamba unamtafsiri vipi mtu ambaye, mwanamume ambaye anavaa hereni hizo, anavaa chain ama nywele sio kaziweka jana na zile viashiria hereni, kwa sababu ime utafsiri kwamba ni watoto wa kike, kwamba na wewe hauamini kwamba endapo ukifall in love kwa wewe mwanaume ambaye hivyo yuko na muonekano huo, kwako itakuwaje? Ama jamii yako ama familia yako inaweza ikakuelewa ama ni vipi? Nahitaji unipe hapo kwamba wewe kwa mtazamo wako unawachukuliaje? Yaani unahisi tabia zao ni zipi? Bana, kwamba hawafai kuwa waume ama ni vipi? Utaniambia hapo kwa upande wa comment. Lakini ndio hivyo, Joyce Kiria amekutana na mashambulizi mengi sana, lakini amejitahidi sana kujitetea na kadhalika, kwa sababu kitu ameshafurahi yeye. Na katika ile interview nimeona anamuuliza kwamba je, wewe unanionaje? Unachukia? Haupendi mimi nikiwa hivi? Akiamini kwamba yeye akipenda yeye inatosha, nyie wengine ni wa ziada. Kwa Aaron alikuwa anamuuliza, hayo makasiriko ni sawa, wanasema hivi kwa sababu wanakupenda, wanatamani uwe na mwanaume ambaye hivyo, yani kwamba anaonekana vizuri ukizingatia wewe pia ni kioo cha jamii. Ni kweli umekuja umewatambulisha kwa sababu ulisema mimi ni kioo cha jamii, kwa hiyo nitakuwa si jambo zuri mnione huko na mwanaume afu mseme da, yule dada kioo cha jamii jamani, mbona anafanya hivi mambo haya? Kwa hiyo ametambulisha ili mkija mkikutana naye huko mjue kabisa hapo kwenye penzi jipya. Sasa je, wewe ambaye ni kioo cha jamii, mimi katika hii breach, katika hizi hereni kwako na kuchukiza? Joyce akasema hapana, mimi napenda na nilikupenda hivyo kwa sababu ana historia ya miaka 20 nyuma, na nilikupenda hivyo kwa sababu kipindi kile na amejaribu kuposti hadi picha za miaka ya nyuma, alikuwa akisuka, yani alikuwa very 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 evil yani. Ehe. Yani alikuwa akisuka, alikuwa akifanya nini, na vile vile ni msanii huyo.
Kwa hiyo iko hivyo, we unahisi hakuna mapenzi ya kweli kwa mwanaume ambaye yuko na tabia hizi ama yuko na muonekano kama huu wa Aaron katika harakati za kutoboa masikio na kadhalika. Na mwanadada kama Joyce Kiria ambaye ni kioo cha jamii, je, angepaswa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anaonekana kwenye peji yake sawa, lakini kama hii kioo cha jamii, wengine wanajifunza nini kumwona yeye na huyo mpenzi wake na kadhalika? Je, vipi wale watoto ambao sasa yeye ndio kama baba mlezi wa sasa hivi, kwa sababu yuko naye na tangu aje Bongo hapa ni kama ana miezi mingapi? Tangu mwezi wa 10 ameanza kumposti posti mpaka sasa hivi mwezi wa 12, na bila shaka wanaishi wote, wanapika na kupakua, muda wote wako na watoto. Watoto wanajifunza nini hapo? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.